Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
أعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa kwenye kitabu Ahkamul Janaiz kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, tulifika katika sehemu ya pili kwenye maudhu Talqinul Muhtadhir, kumtamkisha maneno yule ambaye amehudhuriwa na saa ya kuondoka duniani. Hiyo ndiyo talqin al-muhtadhar, kumtamkisha maneno mtu ambaye amehudhuriwa na sakaratul maut. Katika maudhui hii tulikomea kwenye ukurasa wa kitabu, kwa wale waliobahatika kuwa na vitabu, ukurasa nambari 11, na tukasita darasa yetu kwenye nukta nambari 15 ambayo nitairejea kidogo hiyo hapo insha Allahu taala ndipo tutakapoondokea. Katika tunakotoka kwenye hii maudhui talqinul muhtadhar, tumeuona uongozi wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu namna gani alivyofundisha na yeye mwenyewe alivyofanya. Ikapatikana sunna namna mbili, sunna ya qaul na sunna ya fi'li. Katika kumhudhuria mgonjwa ambaye anakata roho, tumeona kuwa mtume katamka kwamba mtamkieni la ilaha illa Allah, ili na yeye apate kutamka. Kwa maana hiyo mumtake atamke yeye mwenyewe mgonjwa la ilaha illa Allah. Kisha mtume akaweka natija yake akasema, fa inna man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwani yule ambaye amekuwa mwisho wa maneno yake ni maneno haya, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ya ibada ila Mwenyezi Mungu. Akitamka hayo ikawa ndo maneno yake ya mwisho, alafu roho ikachukuliwa, basi mtume anasema nachukua dhamana, dakhala aljanna, ameingia peponi. Na yeye mwenyewe bwana mtume tumemuona amemkagua mgonjwa akiwa katika hali hiyo, akamwambia ya khalu, ewe mjomba, qul la ilaha illa Allah. Kasema, na mtume yeye mwenyewe kafanya hivyo. Sasa tunaingia katika wa amma qira'atu suratu Yasin.
Ama kuhusu kuisoma suratu Yasin mbele ya mgonjwa ambaye anakata roho au ameshafumba macho, katika hali zote mbili hizo, indahu, kuisoma mbele yake mgonjwa au mbele ya maiti. Na jengine, wataujihuhu nahwa alqiblati, na kumuelekeza mgonjwa upande wa kibla ili atoke roho hali ya kuwa kaelekea kibla. Mambo mawili haya, falam yasihha fihi hadithun, haikusihi ndani yake hadithi yoyote hata moja. Na kama kuna maneno yanaambiwa yanatokana na Mtume, basi imma dhaifun au la asla lahu, imma itakuwa ni hadithi nyonge katika mategemezi au itakuwa haina msingi wowote. Kama mfano wa hadithi isemayo iqra'u ala mautakum min surati Yasin, someni juu ya wale wanaokata roho katika nyinyi Waislamu katika suratu Yasin. Ingelikuwa suratu Yasin inapatisha manufaa kwa mtu anaokata roho, Mtume angelionyesha matendo yake mwenyewe na angelitamka hasa na kisha akafanya. Lakini akifika kwa mgonjwa kama huyo anamwambia qul la ilaha illa Allah. Haikupatikana kitendo cha Mtume mwenyewe hata mara moja kwamba aliwahi kufika kwa mtu anokata roho akasoma Qur'an, si suratu Yasini tu, bali Qur'ani, bali humtamkisha la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hii qiraat suratu Yasin ambayo sisi tumeizoea sana na miongoni mwetu tunaitakidi kwamba labda inatokana na Mtume, kwa hakika hakuna hadithi iliyosihi. Na lugha ya Kiarabu tamko la mautakum linakuwa linamaanisha wale waliokuwa hai wamo katika sakaratul maut huitwa mautakum. Na ikiwa amekusudiwa huyo, tuseme hiyo hadithi imesihi, basi kakusudiwa mauta, wamekusudiwa wale ambao wanakata roho wako hai bado hawajafa. Kwa maana hiyo itamaana kwamba asikilizishwe Qur'ani asikie, na inataka afahamu kile ambacho kinasemwa ndani ya Qur'ani na yale maneno yaliyomo katika suratu Yasin ambayo anatakiwa ayasikie ni kama hivi ifuatavyo: Alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Je, sikukuahidini enyi wanadamu ya kwamba msimwabudie shetani, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui aliye wazi. Wa anibuduni, na nikakwambieni kwamba niabuduni mimi peke yangu. Hadha siratun mustaqim, kufanya hivi ndo njia iliyonyooka. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran, kwa hakika shetani amepoteza katika nyinyi wazazi wenu waliotangulia wengi sana. Jibillan kathiran, kizazi baada ya kizazi. Afalam takunu taqilun, hivi tuseme ndio nyinyi hamna akili? Basi hadhihi jahannam, hii leo ndiyo jahannam allati kuntum tuaduna, ambayo nyinyi mlikuwa mkiahidiwa. Wataambiwa yaumul qiyama, hadhihi jahannam allati kuntum tuadun islauha alyawma, ingieni siku ya leo, bima kuntum takfurun, kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyakufuru, mkiyakataa. Sasa ndani ya sura mna maneno kama hayo, na anapotamkiwa yule ambaye anakata roho anatakiwa asikie vitu kama hivyo. Sidhani kama anaweza akapata burudani yoyote katika moyo wake, ila ataona vitisho na kusimangwa, na kwamba yeye pengine ndio anaambiwa aingie kwenye moto huo. Na Mtume haikuthibiti kwamba amesoma suratu Yasin kwa anaokata roho au aliyekwisha kufa. Kilichothibiti ni kumtamkisha kauli ya la ilaha illa Allah, tena kumtamkisha na sio kutamka tu mtu halafu yule akitamka asitamke. Ikiwa anayo kauli Ikiwa ni mtu wa kusema aambiwe, Mtume akimwambia mtu qul la ilaha illa Allah, sema hapana wa kuabudiwa ila Allah. Wa tawjihuhu nahwa alqibla, na kumwelekeza huyo maiti au mgonjwa upande wa qibla vile vile si jambo ambalo limesihi. Falam yasiha fihi hadithun, haikusihi ndani yake habari hiyo hadithi yoyote. Bal kariha Sa'id ibn al-Musayyib, bali jambo la kugeuzwa kibla kwa nguvu ili atoke roho hali ya kuwa kaelekea kibla, jambo hilo amelichukia sahaba wa Mtume aitwaye Sa'id ibn al-Musayyib radhiyallahu anhu, amechukia tawjihahu ilaiha, kuelekezwa yeye upande huo wa kibla alipokuwa katika sakaratul maut. Na katika kuonyesha kuchukia kwake, waqala, alisema alipobaini kwamba kaelekezwa huko, maana fahamu yake ilikuwa kwamba hakuelekea huko, akaja akazimia. Alipopata fahamu anajikuta kaelekea upande mwingine, fahamu imerudi. Aliyosema kwa kuuliza kwa mastaajabu, jamani nye mwantaka mimi nielekee kibla kwa nguvu, papatu papatu kunihangaisha juu ya kitanda, na mimi mwili wote unanitonesha, kila mnaponigusa pana niuma. Alaisa almayitu mra'an musliman, kwani hakuwa huyu anayekata roho ni mtu Muislamu? Jamaa, mimi ni Muislamu, kwa hivyo Muislamu yeye akielekea kibla kuweza ni sheria kama anaswali, hata kama anataka kuswali, ikiwa kuna sababu za kumfanya hawezi kuelekea kibla, basi ule wajibu wa kuelekea kibla unaanguka, unaanguka, na itabaki kama inavyosema aya ya Qur'ani, fa ainama tuwallu fathamma wajhullahi, basi popote mtakapoelekeza nyuso zenu, fathamma wajhullahi, huko radhi za Mwenyezi Mungu zipo na Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu atakubali. Hiyo ndiyo hukumu ya sala. Mtu yuko hai anataka kuswali na kafika pahala yeye ni mgeni, hajui upande wa kibla uko wapi, atajitahidi nafsi yake mwisho wa uwezo wake, ataiswali swala japo kipindi kimoja kwa dhanna yake kwamba nadhani kibla kiko huko. Lakini swala ya pili, kipindi cha pili, itabidi afanye juhudi nyingine, aulize sana, afanye maarifa mpaka ya kupata kampasi ile dira ya kumuonyesha, kama ambavyo siku hizi sajada nyingi, hii miswala ya kusalia mingi, sajada inauzwa ikiwa na kampas, dira ndani yake, ambayo ukiiweka inakuonyesha upande ulipo Kaaba. Lakini kama ameshindwa kuifahamu hivyo, masahaba wameswali bila ya kuelekea kibla, ilikuwa ni usiku, giza kuliko pambazuka, walichora usiku ule, walikuwa na wasiwasi, kila mmoja na wasiwasi, wakaweka mistari chini, tuje tuangalie hapa jua likitoka tunaelekea wapi sisi jana usiku alfajiri. Walipokuja kutizama do, kibla kiko kwengine, wameelekea kwengine, wakaanza kutia wasiwasi swala yao ile imesihi au batil. Ikateremka aya ya Qur'ani, fa aina ma tuwallu fathamma wajhullahi, basi popote mtapoelekeza nyuso zenu Mwenyezi Mungu amezikubali swala. Siuze tena mgonjwa hajiwezi, huyo anaojiweza naambiwa hivyo kwenye ibada ya sala. Siuze yule ambaye hajiwezi mahatuti hapo alipo, ndo kabisa. Kama haiwezekani kuelekea kibla, haina neno kwa Muislamu. Muislamu popote atapoelekea fathamma wajhullah, ila kama uwezekano upo, yeye mwenyewe anajiweza na kataka, anapenda hivyo, basi kwa hakika kuelekezwa kibla wakati huu ni vizuri zaidi. Lakini huyu bwana Said ibn Musayyib alichukia kuelekezwa kwa nguvu kibla, na alisema kwa mastaajabu, jamani, alaisa almayitu mra'an musliman, kwani hakuwa huyu anaokata roho mtu Muislamu? Jamaa, mbona mnanitabisha hivi nyinyi? Wa an Zur'ata ibn Abdurrahmani annahu shahida Sa'id ibn al-Musayyib, na tunapokea kutoka kwa Zur'a ibn Abdurrahmani kwamba yeye alishuhudia sahaba wa Mtume bwana Sa'id bin Musayyib, huyu tulomzungumza hapa kwamba amekataa Kuelekezwa kibla. Na akauliza kwa mastaajabu, je, kwani si Muislamu mtu anaokufa? Basi Zur'a ibn Abdurrahmani alihudhuria sakarati lmauti yake huyu bwana, fi maradhihi, katika maradhi yake. Wa indahu, na mbele yake huyo bwana Saidi ibn al-Musayyib alikuweko Abu Salamata ibn Abdurrahmani, mtu aitwaye Abu Salama ibn Abdurrahmani, ambaye yeye pia ni sahaba vile vile kama alivyo Saidi ibn al-Musayyib. Anasema Zur'a aliyehudhuria, faghashiya ala Saidin, basi kakafanywa azimie. Ghashia yani ameondokwa na fahamu, akagubikwa na sakarati lmauti. Na Mtume akasema inna lilmauti la sakaratin, kwa hakika mauti yana sakara, yana mvinyo maalum ambapo mtu hutokwa na fahamu kwa ugumu wake. Basi faghashia ala Saidin, akazimia Said ibn al-Musayyib. Huyu Abu Salama ibn Abdurrahmani sahaba mwenziwe, faamara Abu Salama, akaamrisha Abu Salama an yuhawwala firashuhu, kigeuzwe kitanda chake, ligeuzwe tandiko lake, ila alkibla, kuelekea kibla. Akaona hapa huyu mtu sasa hivi atatoka roho, atakufa sasa hivi. Hebu jamani kigeuze, maana alikuwa hashikiki, kila anapomgusa anaumia. Akamwambia kamateni hichi kitanda kigeuzeni, huyu apate kuelekea kibla, aafe hali ya kuwa kaelekea kibla. An yuhawwala firashuhu ila alkaaba, akaamrisha kwamba kigeuzwe kitanda chake kuelekea alkaaba. Hatimaye faafaqa, akapata fahamu, akazindukana yule Said bin Musayyib, akaja juu, fahamu yake ikaja. Alipokuja juu akatizama mandhari ya chumba kilivyo, akaona kwamba mbona nimeelekea kwingine na nilikuwa nimeelekea kwingine. Faqala, akasema hawaltum firashi, mmekigeuza kitanda changu nini? Niambie ni kweli. Faqalu naam, wakasema wale walioko pale pamoja na huyu mgeuzaji aliotoa amri Abu Salama, wakasema naam, ndiyo tumefanya hivyo na kwa nia nzuri kabisa. Fanadhara ila Abi Salama, moja kwa moja Said ibn al-Musayyib aliwaacha wote wale wengine matabiina, alimwangalia sahaba mwenzio wa Mtume akamwambia Abu Salama, faqala arahu biilmika, naliona hili lililofanywa hili limefanywa kwa ilmu yako Abu Salama. Unakubali unakataa? Kwa hapa waliopo hapa nadhani hakuna mtu ambaye anaweza akafanya hivyo. Nadhani hili limefanyika kwa ilmu yako, umetoa amri Abu Salama ifanywe hivi. Arahu biilmika, naliona hili limefanywa kwa ilmu yako Abu Salama. Je, unaniambiaje? Chini kuna maneno kaweka Albani, anasema al-aslu ilmuka, asili itakuwa ni ilmaka, arahu ilmaka, naiona hii ni ilmu yako. Walaalla sawabu ma athbatna, na huenda ikawa iliyokuwa imesibu ni ile tuliyothibitisha sisi, yani arahu bi ilmika kwa harfu jarri, ndiyo ambayo Albani anasema hii naona itakuwa madhubuti zaidi asili yake, lakini arahu ilmaka, naona kama hii ni ilmu yako. Lakini Albani anasema kwamba bora isomwe arahu biilmika, anasema hii huenda ikawa ndiyo sawabu. Alipoambiwa hivyo Abu Salama, faqala, akakubali mbele yake akasema, ana amartuhum, mimi kweli ndiye niliyewaamrisha, nimewaamrisha mie bwana, na nia yangu nzuri, nimeona ufe sahaba wa Mtume, umeelekea kibla, mambo yatazidi kwa mazuri, nimefanya hivyo mimi. Pale pale faamara Saidun, akaamrisha Saidi an yuada firashuhu, na kirejeshwe kitanda chake kule kule kilikokuwa. Kwa nini anafanya hivi? Anataka kufuta itikadi kwamba mtu aliyekufa kuelekea kibla wakati wa kutoka roho, wasije kadhani watu kwamba amepata suu alkhatima, yani mwisho mbaya. Si mwisho mbaya. Wasije kadhani kwamba do amekufa yule bwana kuelekea kibla bwana, wasije kadhani kwamba amepata mwisho mbaya, na yule ambaye kwa nguvu amemwelekeza watu kibla wakadhani kwamba kapata mwisho mwema. Akamwambia hii naivunja, nielekezeni nilikokuwa mwanzo.
Habari hii akhrajahu Ibn Abi Shaiba, ameitoa Ibn Abi Shaiba fi Al-Musannif, kwenye kitabu alichokiita Al-Musannif, juzu ya 4 ukurasa nambari 76, bisanadin sahihin, kwa mategemezi yaliyo sahihi, an Zur'a, kutokana na Zur'a ndiye alieleza matokeo haya, yule Zur'a aliyehudhuria kutoka roho kwa Said bin Musayyib. Tunasogea sasa katika nukta ya 16. Nukta ya 16, wala ba'asa, na wala hapana ubaya wowote, fi an yahdura almuslim, katika kuhudhuria muislamu, wafata alkafiri, kifo cha kafiri, ambaye kafiri huyo si kafiri harbi, si kafiri mpiga vita wa dini ya Kiislamu. Yeye kabaki na ukafiri wake, lakini amekaa na Waislamu kwa vizuri, anasema nao kwa vizuri, wanauziana, wakinunua pamoja, mambo yao wanafanya pamoja, pengine wanashirikiana katika biashara pamoja, alimradi ni watu ambao hawagombani. Basi wala baasa, wala hapana ubaya, fi an yahdura almuslim, katika kuhudhuria muislamu, wafata alkafiri, kifo cha kafiri. Kwa nini ahudhurie? Lakini kwa lengo maalum. Hendi pale kucheka tu, hendi pale kwamba kahudhuria tu, la, anakwenda pale ligharadhi ma, kwa lengo maalum, yani lengo lenyewe liyuaridha alislama alaihi, ili kumtangazia Uislamu kafiri yule kabla hajatoka roho atamke shahada mbili. Lengo lenyewe la kuhudhuria pale liyuaridha alislama alaihi, ili kumtangazia Uislamu juu yake kafiri yule, amtangazie Uislamu rajaa, kwa kutaraji an yuslima, kwamba labda atasilimu, na akisilimu basi inaweza kupatikana na tija kubwa kwake yeye. Wakati ule ule akasilimu, japokuwa hatowahi kufanya jambo jema lolote ile, kwa hakika inakuwa ipo kitu maalum atakipata, kama tutavyoona katika jambo lilothibitishwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu qala, kutokana na hadithi Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema kana ghulamun yahudiyun, alikuwepo kijana mmoja Myahudi. Kijana huyu yakhdumu nabiyya, alikuwa akimtumikia mtume maskini. Yeye ni Myahudi, kabaki na uyahudi wake, lakini yuko chini ya mtume, anafahamiana naye tokea mdogo, anamtumikia mtume kwa kazi mbalimbali. Kijana huyu ikatokezea katika umri wake, famaridha, akaja akaugua, naye ni mtoto, ghulamun, hajabalighi bado. Famaridha, akaugua. Faatahu nabiyu, mtume akenda kumkagua, maana ni mtu wake wa ndani, ni mtu anomtumikia, anaumwa, akenda kumkagua, mtu ambaye ni Myahudi, si Muislamu. Ndani yake analitafuta mtume sasa hapa lengo maalum la kumsilimisha huyu. Faatahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam yauduhu, akamwendea mjumbe wa Mwenyezi Mungu kumkagua. Alipofika, faqa'ada inda ra'sihi, akakaa mbele ya kichwa chake pale, chini ya kichwa mtume kakaa pale. Kama kuna kiti pale kasogeza, kama kuna kijistuli kasogeza chini ya kitanda, kakaa chini ya kiti chake, mbele ya kichwa kakaa yeye. Yuko serious mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala lahu, akamwambia yule kijana, aslim, mwanangu, nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana silimu. Silimu maana yake nyenyekea, au kwa lugha nyingine nzito mtu apate kuifahamu nini maana ya silimu, yani salimisha nafsi yako kwa Allah. Wewe sasa uko hatarini, wewe sasa uko vitani, unafanya vita na Mwenyezi Mungu. Salimisha nafsi yako kwa Allah, yani serenda, sema nimetubu, sema basi sitaki ugomvi na Allah. Ndiyo maana yake Uislamu. Uislamu maana yake ni kusalim amri. Uislamu ni kusalim amri.
Kwa hivyo Mtume anamwambia aslim, nyenyekea. Yule mtoto maskini kwa kuwa ni mdogo, fanadhara ila abihi, pale akazungusha uso kumwangalia baba yake, kwa maana kama kwamba anamuuliza baba, unasemaje? Muhammad kama tunavyomuelewa mtu mwema kwetu, tuko naye pamoja maisha, siku nenda siku rudi, namtumikia hapa leo, ananiambia kwamba nsilimu dakika hii, baba unasemaje? Yani anamwangalia kwa macho ya suala, manake uko mtizamo, mtu akikutizama kama kwamba anakuuliza unasemaje. Tayeb, fanadhara ila abihi, basi akamwangalia baba yake, wa huwa indahu, na baba yake alikuwa mbele yake pale, yuko bwana Mtume na baba yake wako pale. Mtume anamwambia aslim. Faqala lahu, baba mtu akamwambia mwanawe, ati Abal Qasim, mwanangu mtii babie Kasimu, hana neno, hakutakii shari, anakutakia mema kabisa. Mwanangu ni radhi, ni radhi. Kwa maneno hayo, ina maana baba mtu naye sasa hivi au khalafu naye atapata njia hiyo hiyo. Ati, na ingelikuwa hataki hivyo asingemwachia mwanawe, lakini ina maana kaufahamu Uislamu kwamba dini ya haki, amemfahamu Muhammad kwa ni mtume wa haki, anamwambia ati Abul Qasim, mtii baba yake Kasimu. Baba yake Kasim ni Muhammad, amepewa lakabu hiyo kwa mtoto wake wa mwanzo kabisa aliyemzaa kwa Bibi Khadija, akimuita Qasim. Ameondoka duniani katika umri wa udogo kabisa, kwa hivyo akawa anajulikana sana Muhammad, jina lake halijulikani vizuri kuliko Abul Qasim, baba yake Kasim. Mtii baba yake Kasim sallallahu alayhi wasallam. Fa aslama, yule mtoto wa Kiyahudi akasilimu pale pale. Alipokusha silimu, fakharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, mtume katoka nje huku akiwa na furaha yenye kumchania nguo. Ndivyo tunavyosema Waswahili tu, usijokadhani kwamba nguo zinachanika hapo, hata inaambiwa tu furaha yake, ana furaha ya kumchania nguo, yani kafurahi sana mtu mpaka labda zile nguo zinapita zikichanika, hana habari. Mtume katoka ndani kwa kijana yule kisha silimu, wa huwa yakulu, anapita akisema kwa furaha, alhamdulillah, sifa ni zake Mwenyezi Mungu, alladhi anqadhahu minan nari, ambaye kamuokoa kijana wangu na moto. Dhamana ya kuingia peponi ameipata kwa sababu aliyefika mbele yake kumtamkia silimu si mwingine isipokuwa ni Muhammad, Muhammadur Rasulullah. Ina maana mtu kupata kitu kama kile mbele ya mtume ni kitu ambacho special offer amepewa na mtume, kwamba moja kwa moja akitamka tu moja kwa moja amepata pepo. Basi mtume katoka ndani anapita akisema alhamdulillahi alladhi, sifa ni zake Mwenyezi Mungu ambaye anqadhahu minan nari, amemuokoa kijana huyu na moto. Falamma mata, haukupita muda roho yake kijana ikasalim amri kwa Mwenyezi Mungu akiwa ameshatamka shahada. Falamma mata, alipoondoka duniani, yani alipokufa, qala, mtume akasema kuwaambia masahaba wote, sallu ala sahibikum, nyanyukeni msimame msali juu ya sahaba mwenzenu. Huyo amekuwa ni sahaba kwa sababu kasilimu katika uhai wangu mimi, namwita sahibukum, mwenzenu, sahaba mwenzenu. Sallu ala sahibikum. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari, wal Hakim wal Baihaqi wa Ahmad, wa ziyadatu lahu fi riwaya, na hiyo ziada hapa kwenye kitabu chake Albani anakusudia maneno unayoyakuta yametiwa ndani ya kausaini, kwenye bracketi mbili. Maneno hayo inakuwa yamezidi, yani katika baadhi ya riwaya hakuna maneno hayo, lakini yanapatikana katika riwaya nyingine. Kwa hivyo kila Tutakaposema aziada, yule mwenye kitabu asibabaike akaona hii ni ziada kitu gani? Ziada ni maneno ya kwenye bracket. Kwenye hadithi hii yaangalie maneno yaliyomo kwenye bracket. Falamma mata qala sallu ala sahibikum, yale maneno yametiwa ndani ya bracket, ile ni ziada. Katika baadhi ya riwaya maneno yale hayamo, yamo kwenye baadhi ya riwaya. Kwa hivyo ziada ya maneno hii lahu imekuja kutajwa na Ahmad bin Hanbali fi riwayatin, katika riwaya nyingine. Natumai limefahamika vizuri kwa msaada wenye vitabu, maana baadaye inshallah na wao watakuwa na wanafunzi wanawasomesha. Kwa hivyo wasibabaike kuona kitu kama hichi, na wanafunzi wao huja wakawauliza, mwalimu, hii ziada ni nini? Ziada iko wapi? Usihangaike, ziada ni maneno yaliyomo kwenye bracket. Ukisomesha hiyo milango miwili, kama umefahamu vizuri, utaweza kuwatoa Waislamu gizani sana, kwa sababu Uislamu uko gizani totoro, hususan katika mambo yaliyohusu mambo ya mazishi. Ukisomesha hiyo milango miwili, kama umefahamu vizuri, utaweza kuwatoa Waislamu gizani sana, na utaweza kuunyanyua Uislamu juu hadhi yake sana. Kwa hivyo talii na kutalii tena, usikitupe kitabu kikajaa mavumbi, ikawa unakuja hapa kila siku ya darsa ya ahkamu janaizi ukafungua mambo hayatokwenda vizuri. Pitia hii kama unavyosoma Qur'ani. Unaanza kwenye Qur'ani alhamdu mpaka sura An-Nas, na hichi kitabu anza mwanzo mpaka hapa, ukifika anza tena mpaka hapo, anza na tena mpaka hapo, huku unajiuliza wapi sijafahamu vizuri. Na kama utapata mtu au watu au kikundi cha watu wanataka uwapitishe, wallahi usiogope, usione haya, wapitishe kile ambacho unakifahamu. Ukikwama pahala uliza, ukinikuta hata njiani nisimamishe, niambie kidogo pale katika kama janaiz, kitu kadha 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 kadha, niko tayari kusaidiana na wewe. Uislamu kama unazungumzwa utakuwa uko juu siku zote, lakini kama hauzungumzwi, hausomwi, basi mambo yatakuwa magumu, yatachukua nafasi mambo mengine yaonekane ndio Uislamu, na Uislamu sahihi hauonekani. Yazungumzeni haya kwa watu, mambo muhimu mno. Tunakwenda kwenye mlango wa tatu sasa. Mlango wa tatu, ma ala alhadhirina ba'da mauti, ma ala alhadhirina ba'da mauti, mambo ambayo ni wajibu juu ya wale waliohudhuria kumhudhuria mwenzao alipokuwa anakata roho. Sasa baada ya kufa kwake, wakati wa kutoka roho, tushaona waliohudhuria wamewajibika na nini kumfanyia mwenzi wao. Je, roho imeshakwenda zake, waliohudhuria wanawajibika na nini? Hapa ni pahala muhimu mno, hususan kwa wanawake. Maana wanawake hapa ndo huangua mayowe, nipateni we, nipateni we, na kwenda mbio, kanga mkononi, na namwacha maiti kwa muda mrefu akiwa amekodoa macho na hapati kalima yoyote ile kwa ajili yake kutamkiwa. Ni hasara iliyopita mpaka aliyetoka roho wakati ule ndo kwanza afe. Kama yuko mtu Muislamu pale na hakupata kalima yoyote kwa Muislamu yule, ni hasara kubwa mno. Yategee masikio maneno haya vizuri kabisa, na hii hali ndo tunayo kila siku na kila wakati. Hii hali sasa hivi tukitoka hapa tu, pengine majumbani tuna hali hii. Tuna watu wako vitandani sasa hivi mahatuti. Mwenyezi Mungu awape afya zao, Mwenyezi Mungu awape uzima wao. Hatusemi kwamba ndo tunawaombea kwamba waondoke duniani, la hasha. Lakini hii hali ni hali ya kawaida, ni hali ambayo tunayo. Kwa hivyo ma ala alhadhirina ba'da mauti, nini kilichokuwa wajibu juu ya waliohudhuria baada ya kifo cha mwenzi wao? Nukta nambari 17 naondokea nayo sasa. Fa idha qada, atakapomaliza kutekeleza amri ya Mola wake huyo mgonjwa, wa aslama ruha, na akaisalimisha roho yake akitaka asitake kwa Mola wake, yaani akishaondoka duniani. Fa alaihim, Basi ni juu yao waliomhudhuria mwenzi wao pale iddatu ashiya, idadi ya mambo yafuatayo ni wajibu. Wakimnyima mwenzi wao wamemdhulumu, wamempunja, wamemkhini. Wakileta mambo pale ya maombolezo, mambo ya vilio, mambo ya hivi, na wakaacha kumfanyia hayo, basi wamemkhini mwenzi wao. Tumwangalie Mtume Mwenyezi Mungu anavyofundisha sasa. Alifun wa baun, yani A pamoja na B, la kwanza na la pili. La kwanza, an yaghmidu ainaihi, waliopo pale mbele yake wamfumbe macho yake mawili yule ambaye amekwisha salimisha roho kwa Allah. Atataja Mtume sababu maalum ya kufumba macho mawili. La pili, yani B, wayad'u lahu, pale pale yalete maneno ya kumwombea pale pale baada ya kufa tu, immediately. Dua zile ni muhimu mno, muhimu mno, maana kuna malaika special wametumwa, wengine wameshughulika pale na kutoa roho, wengine wameshakaa na sanda yao masafa kule madal basari, wamekuja na sanda yao. Kama ni mtu mwema wamekuja na sundus na istabrak, wamvike ile. Na wengine wamekuja na nguo mbaya sana, chafu sana. Kama yule maiti ni mtu mbaya, hata akivikwa nini wambadilishie, wamtie kwenye uvundo ule. Wanaudhu billahi min dhalik. Wengine wapo pale malaika wanangoja watasema nini watu baada ya mwenzao kutoka roho pale, wanangojea ili waitikie amin, ili wayakubalishe maneno yale, iwe ndo moja kwa moja yamekubalika. Akijilani mtu pale, akiomboleza mtu pale, kajiumiza. Ni wakati muhimu sana mtu kuomba pale, na dua hizo zinakwenda special kwa ajili ya aliyetoka roho, pamoja na wenyewe walio hai pale, iko sehemu ya kujiombea na wao, kama tutakavyoona hivi punde. An yaghmidhu ainaihi, wamfumbe kwanza macho yake mawili, wayad'u lahu, na wamwombee maiti huyo aliyekufa punde hivi. Wafanye hivyo kwa dalili hii ifuatayo, lihadithi Ummi Salamata qalat, kwa hadithi ya mama wa Waislamu Bibi Ummi Salama radhiyallahu anha. Tunasema mama wa Waislamu kwa kuwa ni mke wa Bwana Mtume. Unapopokea kitu kwa mama, basi umepokea pahala madhubuti. Lihadithi Ummi Salama qalat, kwa hadithi ya mama Ummu Salama radhiyallahu anha qalat, amesema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salama. Wakati huo hajaolewa bado na Mtume, ndiyo kwanza kafiwa na mumewe Abu Salama. Aliingia mjumbe wa Mwenyezi Mungu ala Abi Salama, nyumbani kwa Abi Salama, yeye kenda kumkagua, au huko anakotoka Bwana Mtume pengine kisha kuja Jibril amemwambia ondoka akamhudhurie Abu Salama, hakuna mtu mwenye maana pale anaojua alifanywe nini baada ya kutoka roho. Nenda haraka Muhammad kwa sahaba wako. Bas alipofika, waqad shaqqa basaruhu, limekwisha kodoka jicho lake, kwa maana amekufa. Na mtu akishakufa jicho linakodoka, na kabla ya kutoka roho akitizamwa jicho lake limekwisha badilika, haliko katika kuangalia anga la dunia, linaangalia mambo mengine huko, lishapiga umanjano, halipo la kidunia. Utaliona wazi wazi jicho hilo. Kama unayo maarifa, umewaona watu watokao roho wa kwanza, wa pili, wa tatu, basi unakuwa una experience ya kutosha, unaweza kuliona jicho kwamba limekwisha badilika. Na wakati wa kutoka roho hutoka lile jicho sana, likawa linakodoka. Akamkuta Abu Salama waqad shaqqa basaruhu, jicho limekwisha kodoka. Waliomo ndani hawajui kama Abu Salama ameshakufa. Pale pale Bwana Mtume hakungojea aje nani na nani katika jamaa zake, faaghmadahu, akamfumba macho. Thumma qala, kisha akasema sababu ya kumfumba macho, Akasema inna ruha, hakika ya roho, idha kubidha, wakati inapochukuliwa mtu akafishwa, tabi'ahu albasar, huifuatia roho hiyo jicho. Jicho likawa linatazama mambo kwa mastaajabu makubwa. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Qaf wal Qur'anil Majid, wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fi ssuri dhalika yawmul wa'id wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadidun, fabasaruka al-yawma hadidun fakashafna anka ghita'aka, tumeondosha kwako pazia lako leo uliokuwa huyaoni yamejificha, leo unayaona. Unawaona malaika kwa sura zao walizoumbwa na Mwenyezi Mungu na umbile lao. Basi kwa hivyo mja leo, fabasaruka al-yawma, jicho lako leo hadidun, limekuwa kali mno. Na naam, mtu akishaondoka tu katika eneo la dunia ile, anayaona mambo ya ajabu, anaanza kuona mbinguni kumekaaje na viumbe walioko mbinguni wamekaaje, anaanza kuona mambo kadha wa kadha, mpaka matendo yote tokea abaligh anaanza kuyaona mazuri na mabaya tokea anakata roho pale, anaanza kuona ukurasa unafunguliwa tu hapa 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 hapa, yapo yanayomfurahisha na yapo yanayomuudhi, pendi kuyaona. Fabasaruka alyawma hadid, jicho lako leo limekuwa kali la toboa, linaona mbali sana. Ndio Mtume anasema inna ruha, hakika ya roho, idha kubidha, wakati inapokabidhiwa, tabi'ahu albasaru, hufuatia roho hiyo kuiangalia, jicho linafuata. Na kama halikufumbwa ina maana litafata litafata litafata, maiti atatoka jicho, atatoka jicho, hatimaye atatisha, ukiingia huwezi kumtazama. Akitaka mtu kuyathibitisha haya, kama anakumbuka wakati ilipotokezea ajali ya meli ya MV Bukoba, nadhani watu wengi waliangalia television wakati maiti zikiokotwa. Basi kama watu waliangalia maiti, nadhani wanayo kumbukumbu ya mijicho ya binadamu namna ilivyotoka nje. Ajabu kabisa, huwezi kutazama, utafikiri si jicho la mwanadamu, utafikiri si uso wa binadamu. Jicho limetoka na kutoka na kutoka, hakuna mtu kulifumba. Je, na desturi yake roho ikishakabidhiwa jicho hufuatia kutazama. Tabi'ahu albasaru, hufuatia jicho kuangalia mambo yale ya ajabu. Alipotamka maneno yale Bwana Mtume, ndipo watu wakaelewa waliomo ndani ya nyumba kwa Abu Salama amekufa. Matokeo yake alifanya nini watu? Fadajja nasun min ahlihi, wakapiga makelele watu katika watu wake Abu Salama. Yule kenda mbio huku mwanamke, yule kenda mbio huku, yule kenda mbio huku, imekuwa pana vilio. Na hii ndiyo hali ya Waislamu mpaka leo, hususan kwa upande wa wanawake. Fakala, Mtume pale pale alizuia habari ile, kwa sababu wanakula hasara watu, kwa sababu wanaangamia watu, wanaangamia wao na kumkosesha faida yule maiti vile vile. Fakala, Mtume akasema, la tad'u ala anfusikum, msiombe dhidi ya nafsi zenu, msiziombee nafsi zenu illa bikhairin, isipokuwa ombeni kwa nafsi zenu mambo mazuri, mambo mema. Fa innal malaikata, kwani hakika ya malaika wapo hapa sasa hivi, yuaminuna, wanaitikia amin, ala ma taqulun, juu ya yale ambayo nyinyi mnayasema. Hivi sasa wanapokea maneno. Ukisema ya kwamba bora tufe sote uko mzima, itaitikiwa amin. Ukisema bora maana yake angeniua mimi, huyu kamuua huyu mtoto mdogo, kakosa nini? Kaacha watu wamekula chumvi hapa chungu nzima, masikini mwanangu mie, ataniangalia nani mie, nimekwisha tena mie. Malaika wanaitikia amin kwamba umekwisha kweli. Fa innal malaikata, kwani hakika malaika yuaminuna, wanaitikia amin ala ma taquluna, juu ya yale ambayo mtayasema. Thumma qala, Kisha Mtume akafundisha sasa la kulifanya mtu akitoka roho. Ili jambo imekuwa ni wajibu juu ya Muislamu. Ikiwa atokaye roho ni mtu wake wa damu, kamhusu au hakumhusu ndewe wala sikio katika nasab, bali yeye ni nduguye wa kidini, amfanyie haya, simdhulumu. Mtume akasema kwa kuomba kwa Mwenyezi Mungu, akasema Allahumma. Bwana Mtume sasa akalifundisha la kulifanya ni nini. Haya maneno yanayokuja hapa yachukue kwa uzito wake, yakamate Muislamu, yahifadhi, uyatumie kwa ndugu zako wanaondoka duniani. Kama upo pale, fanya hivyo. Ni maneno muhimu mno, yana faida kubwa mno. Yahifadhi haya na uwe ukiyatumia endapo umetokezea pahala mtu amekufa ghafla, basi immediately baada ya kufa tu fanya hivi. Kufumba macho ndio la mwanzo. Halafu Mtume akawakataza watu wasiomboleze, akawakataza watu wasipayukwe mayowe, akakataza watu wasilie, halifai jambo lile. Kama utalia basi na yatoke machozi katika macho, ukatazwi. Ishara ya kutoka machozi kwenye macho ni ishara ya huruma, ni ishara ya imani, hukatazwi. Hata yeye Bwana Mtume akitoka machozi vile vile, lakini sauti isinyanyuke. Kama kuna sauti itanyanyuka, basi inyanyuke kwa kuyasema haya. Mtume akasema Allahumma ighfir li Abi Salama, Mwenyezi Mungu msamehe Abu Salama. Asamehewe. Maana Abu Salama hata kama ni sahaba wa Mtume, yeye ni binadamu, anayo makosa kayafanya, lazima kuna pahala kateleza, pahala kaanguka. Jambo la mwanzo kabisa katika maombi hayo ni msamaha, kumtakia. Maneno hayo ni makubwa mno, makubwa mno. Baada ya mtu kutoka roho kumtakia msamaha, malaika wako pale wanaitikia amin kwa mtu yasema. Muhimu mno. Tena unalitaja jina la yule aliyekufa, hata kama ni baba yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni mwanao, ndugu yako, unasema Allahumma ighfir li fulan bin fulan, msamehe fulani. Mtume kamtaja Abu Salama kwa jina, Allahumma ighfir li Abi Salama, e Mwenyezi Mungu msamehe Abu Salama, warfa darajatahu, na unyanyue daraja yake, fil mahdiyina, katika wale waongofu, umchanganye katika walioongoka. Uinyanyue daraja yake isiwe chini, umweke juu, fil mahdiyina, katika wale waongofu. Isitoshe, Mtume akaendelea akasema wakhlufhu fi aqibihi, na umwekee nyuma yake mtu wa kushika nafasi yake. Yatazame uzuri maneno ya Mtume kwa Abu Salama, na halafu pale pana malaika wanaitikia amin, wakati ndo kwanza ametoka roho kuomba maombi pale. Ina maana kwamba dua za pale zote zimesibu na hazirudi nyuma, zinakuja immediately, kila lililoomba linakuja. Wakhlufu, na ukipenda tu kubadilisha dhamiri, kama atakuwa maiti ni mwanamke, ukipenda tumia, lakini maiti si lazima abadilishiwe dhamiri. Madhali yeye ni maiti basi, hata ukitumia dhamiri za kiume zote inakwenda. Lakini ukipenda, kama atakuwa maiti ni mwanamke kwa mfano, unasema Allahumma ighfir li fulana, unamtaja jina pale mwanamke, halafu warfa darajataha, unyanyue daraja yake, fil mahdiyina, iko pale pale. Badala ya kusema wakhlufhu, ukitaka unaweza kusema wakhlufha fi aqibiha fil ghabirina, lakini si lazima kubadilisha dhamiri kwa maiti, si lazima. Hata unaposalia swala ya maiti usitabishe ukataka kutumia nahau pale dhamiri ya kike iko vipi, si lazima. Maiti ni maiti tu. Warfa darajatahu fil mahdiyina wakhlufhu, na muwekee khalifa, muwekee mtu wa kushika nafasi, fi aqibihi, katika nyuma yake huku, Fil ghabirina, kwa wale waliobakia nyuma. Huku nyuma kuna mke kamwacha, huku nyuma kuna watoto, huku nyuma kuna kitu kadha, kuna kitu kadha, kuna kitu kadha, na yeye alikuwa ndo msimamizi wa mambo haya. Umwekee mtu kushika nafasi yake. Nani aliyekuja kupokelewa dua hii aliyoshika nafasi ya Abu Salama? Ni mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyekuja kushika nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu, dua ile imeombwa na Mtume akaikubali na akamfanya Mtume ndiye wa kushika nafasi ile. Na yule mkewe Ummu Salama, siku moja wakati mumewe anarejea nje, kawaida yao wanawake wale wakati huo alikuwa mume akirudi tu humwambia, kam nazala min alqur'ani alyawma, leo aya ngapi za Qur'ani zimeshuka? Kama zipo anamwambia kushuka aya kadha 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 kadha. Na wakati mwingine humuuliza, kama hafidhta min hadithi rasulillahi, umehifadhi hadithi ngapi za Mtume? Basi siku hiyo Abu Salama akamwambia, huko ninakotoka Mtume kasema yoyote atakayepatwa na msiba akaomba dua hii ifuatayo, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ujurni fi musibati, nilipe mimi katika msiba wangu huu, wa abdilni khairan minha, na unibadilishie mimi kilichokuwa bora zaidi kuliko huo msiba. Ummu Salama akasema, ama kwa hakika mimi kwa kutokezea mtu bora zaidi kuliko Abu Salama sidhani, ninavyompenda mwenyewe na ule utu wake alionao, ubinadamu wake, ukweli wake, uhodari wake, tulivyoishi, sidhani kama anaweza kutokezea mume kunioa mimi kuliko Abu Salama. Lakini maneno hayo kasema Mtume, kwa hivyo ninayasema na ninayaitakidi kwamba atatokezea bora. Tamaki Mtume Muhammad ndiye mumewe Ummu Salama, haja kumposa yeye. Na Mtume aliomba pale pale, wakhlufu, muwekee badili yake huyu, fi aqibihi, katika wale walioko nyuma yake, fil ghabirina, katika waliobakia nyuma. Waghfir lana, kisha Mtume akajiombea na Waislamu pamoja, na utusamehe sisi, walahu, na yeye, ya rabbal alamina, ewe Mola mlezi wa viumbe vyote. Wafsah lahu fi qabrihi, na mfanyie nafasi yeye katika kaburi lake. Kaburini kuna mambo makubwa, kuna mambo makubwa sana. Ikutoshe kauli yake ardhi inasema, kauli ya Mtume kwanza inasema, ittaqullaha fi ummina al-ardh, fi ummikum al-ardh, muogopeni Mwenyezi Mungu kuhusu mama yenu ardhi. Al-ardhu ummuna, ardhi ni mama yetu. Binadamu unazaliwa mara mbili. Mara ya kwanza hapa duniani unatoka tumboni mwa mama yako wa kibinadamu, na mara ya pili utatoka kwenye tumbo la ardhi. Al-ardhu ummuna. Mtume kasema ittaqullaha fi ummikum al-ardh, mcheni Mwenyezi Mungu kuhusu mama yenu ardhi, muogopeni ardhi sana. Na yeye mwenyewe mama mtu anasema la tatakabbar ala dhahri, wewe mwanangu usifanye kiburi juu ya mgongo wangu mimi, liannani ghadan saadhumuka fi batni, kwa sababu mimi kesho nitakuja kukubana katika tumbo langu mimi. Unakuja kesho huku utakubana. Na wale wanaobahatika kuteremka wakati wa kumpokea mwenzi wao kumlaza katika mwanandani, watajua kama kuna nafasi finyu ndogo mno. Wakati mwingine inabidi lete msaha, lete kisu, lete jembe, mwana wa ndani umekuwa mdogo mno, maiti hapiti. Inabidi patengenezwe kidogo, pachongwe kidogo, papigwe landa kidogo. Hali kama hiyo ni mbanano, tumbo limekamata, mgongo umekamata, kipaji kikamata, uchogo umekamata ardhi. Hali ni kama hiyo. Mtume anaomba wafsah lahu fi qabrihi, na nakuomba Mwenyezi Mungu mfanyie uwanja wa nafasi yeye ndani ya kaburi lake, wanawir lahu fihi, na umtilie nuru yeye humo kaburini mwake. Umtilie nuru kwa sababu ni kiza totoro. Atakayebahatika kuwa na nuru ni kwa sababu ya Qur'ani alionayo, ni kwa sababu ya ibada alizozifanya. Lakini kama Qur'ani yuko hafifu, ibada yuko hafifu, kwa hakika kutakuwa na kiza kibaya sana. Mtume anaomba hata kwa sahaba wake, sahaba Ummu Salama, ni muhali kwamba hana Qur'ani, ni muhali kwamba yeye hana ibada, lakini hata sahaba kama Ummu Salama, Mtume anamwombea wanawir lahu fihi, mfanyie nuru yeye humo ndani ya kaburi lake. Haya maneno haya makubwa mno Haya maneno madhubuti sana, haya maneno muhimu sana. Hii dua ndiyo anayoombewa maiti mara tu baada ya kusikia mwenzio kafa. Basi kama una nafasi, nenda mpaka chumbani kwake, taka ruhusa, taka idhini kwa watu, jamani nakuombeni nipisheni mara moja, nakwenda kwa ndugu yangu kidogo kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Ukifika fanya hivi mbele yake pale pale pahala pana malaika maalum wamewekwa, wakati ule ndo kwanza mtu afe, wanapokea kila kisemacho, kila kisemacho, na ikiwa ni mazuri basi naam, mazuri matupu. Hadithi hii akhrajahu Muslim. Na wachilie mbali watu mambo ya kupoteza wakati, ya kulia, ya kuhangaika, ya kufanya. Na pengine hapa baada ya kufa mtu watakaa pembeni watu waanze kufikiria kiasi cha makombe mangapi ya halua yatafaa kwenye khitma. Maiti anampotezea wakati kule, dua hakupata hata moja, maskini yuko pale kang'ang'ana na jicho hilo limetoka. Wengine wana desturi ya kimila, wanaogopa kumfumba jicho mpaka aje fulani. Usimguse maiti wa watu, usimguse bwana, mpaka aende kaombe ruksa, mpaka aje fulani, mpaka aje huyo fulani, huyo ndo mwenye nafasi ya pawa ya kumfumba jicho. Kumbe kachukua siku nzima, siku mbili, masaa chungu nzima, fulani mpaka aendewe shamba Makunduchi akachukuliwe. Mtu yuko mjini huko na watu wapo wa kumfumba macho, kumfumba macho. Agizo la Mtume ni kwamba afumbwe macho pale pale baada ya kufa. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim wa Ahmad wal Baihaqi wa ghairuhum, na wengine wasiokuwa hao. Wa ila liqa'in akhara biidhnillahi tabaraka wa taala. Basi inafuatia wiki ijayo tutakuja kuondokea sehemu ya jim. Tumezungumza alifun wa baun. Alifun yaghmidhu ainaihi, ni kumfumba macho. Baun yad'u lahu, dua ni kama hiyo. Halafu itakuja jim la tatu, wafanye nini watu mara tu baada ya mwenzao kufa, litafuatia la tatu baadaye insha Allah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع ومن عين لا تدمع ومن ذنب لا يغفر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية.